Historia inatuambia min alkalimati allati atlaqaha kathiran fi hayati kana kalimatu lislam. Allahu akbar. Wasomi wamejaribu kudhibiti maneno aliyoyasema sana Khomeini, ilikuwa ni neno Uislamu, si neno Ushia, la, ilikuwa ni neno Islam. Al-Imamu Al-Khomeini, jambo la Uislamu ni jambo lililokuwa azizun alaihi ma anitum, sifa ile ile ya babu yake Mtume Muhammad. Lilikuwa ni jambo likimkereketa, lilikuwa ni jambo likimkosesha raha na amani, jambo la Uislamu. Akanyanyua shiari yake maarufu, la sharqiya la gharbia la sunna la shia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Khomeini tunamuhitajia. Nani leo hahitaji umuhimu wa umoja wa Uislamu? Khomeini kwa sababu ya umoja akaanzisha jambo kubwa lililoleta faida kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Akaanzisha kitu kinachoitwa Daru Taqribi Baina al-Madhahib, taasisi ya mshikamano kati ya madhehebu zote za Kiislamu. Ikawa ina wasomi wakubwa katika nchi ya Misri, ikawa ina wasomi wakubwa. Hatutomsahau katika mabingwa hao waliokuwepo ni Sheikhul Azhari wakati wake, Sheikh Muhammad Abdu, lakini na maulama wakubwa wengi. Likawa ni sababu hilo la Sheikh Muhammad Abdu Al-Masri Al-Azhari kuisherehesha Nahjul Balagha, na nawaomba maimamu wakaitafute sherehe ya Nahjul Balagha ya Sheikh Muhammad Abdu Misri, maneno ya Ali aliyoyasherehesha. Sababu yake ni nini? Ni kupambana Khomeini kutaka kuondoa alhuwatul mawjuda baina sunnati wa shia, haya masafa yaondoke kati ya usuni na ushia. Likaleta faida kubwa hilo. Almadhhabu aljafari ikawa ni madhhab yanayosomeshwa ndani ya Azharu Sharif. Fiqhi ya kishia ikawa inasomeshwa ndani ya Azhar Misri, ukawa inasomeshwa fiqhi ya Shafi'i, fiqhi ya Maliki, fiqhi ya Hanbali, fiqhi ya Abu Hanifa na fiqhu al-Jaafari, fiqhi ya Mashia. Likasababisha hilo baadhi ya maulama kuandika vitabu alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa, fiqhi ya madhehebu matano, sio madhehebu manne. Yote inarudi kwa Khomeini. Salamun alaik ayuha al-Khomeini yawma wulidt wa yawma isht wa yawma mut. Amani iwe juu yako kwa fikra zako za mtazamo wa aina hiyo. Lakini si hivyo tu, Azhar kikaandikwa kitabu kikubwa kilichoitwa Mausuatu Jamal Abdu Nasir. Masha Allah, ni kitabu cha fiqhi kilichotengenezwa kwa herufi kuanzia alifu, B, T, Th mpaka Y. Na katika madhhab zilizoandikwa inakuja rai ya al-Imamu Shafi'i, inakuja rai ya al-Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. At-taqribu baina al-madhahib.